Tanzania, listen.
Sikiza Tanzania, sikiza.
And you shall be to me a kingdom, a priest, and a holy nation.
Na mtakuwa kwangu taifa la makuhani na basi watakatifu.
The Lord says, I have a plan to make Tanzania a holy nation.
Bwana ana mpango wa kufanya Tanzania taifa takatifu.
And as a sign I will do that, you're going to see corruption exposed.
Na kama ishara nitafanya hivi, utaona ufisadi ukilipuliwa lipuliwa.
There are some hidden things.
Kuna mambo ambayo yanaleta
There are some politicians
kuna wale wanasiasa
who have robbed the people,
ambao wameibia watu,
but they think no one sees.
lakini hawakujua
But God says, I see.
ya kwamba niliona.
I see.
Mimi niliona.
And I am coming to put the fear of the Lord upon a nation.
Na nakuja kuweka hofu ya Bwana katika taifa.
And I am going to begin to move.
Na nitaanza basi kutembea na kufanya kazi.
And Tanzania will be a holy nation.
Na Tanzania itakuwa taifa takatifu.
You will see the work I will do in the government.
Utaiona ile kazi nitafanya katika serikali
It's going to be so extraordinary.
itakuwa basi ya kiajabu.
And I don't know anything about the president.
Na mimi simjui rais wala sijui mambo ya kwake.
But one day, God will raise up a president
Lakini siku moja Mungu atainua rais
that will stand and say, Jesus is Lord over Tanzania.
pale Tanzania, atasimama aseme Yesu ni Bwana Tanzania.
And can we shout hallelujah?
Haleluya!
And Tanzania shall be saved.
Tanzania itaokolewa.
Tanzania shall be saved.
Tanzania itaokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
And I have a plan.
Na basi nina mpango
And you're going to begin to see the desert bloom like a rose, says the Lord.
ya kwamba utaona nyika ikipata maji na maua, asema Bwana.
Isaiah 35.
Isaya 35.
Tanzania will bloom like a rose.
Tanzania itauishwa kama ua.
And the tourism
Na pia ile tourism
is